Nawapongeza sana kwa mchezo mzuri, lakini tunamshukuru sana dada yetu kwa kuweza kuanzisha hili kombe na kauli mbiu kutokubali risiti ya mkononi na kukubali risiti ya kielektroniki. Hii inamaanisha nini jamani? Kwa nini tunataka hii tukusanye kwa kupitia electronic? Tuhakikishe kwamba hatupotezi mapato yote ya serikali na kuhakikisha kwamba rais wetu anatekeleza yale ambayo ametuahidi. Lakini tuhakikishe tunachukia na tunazuia unyanyasaji wa kijinsia, utoro mashuleni, kwa sababu vijana wetu hawa ndo wanaokuja huku ambao tuliko sisi. Sote tulianza huko, hakikisha tunasimamia. Na ndo nashukuru sana mama yetu, jembe letu, yani ametuonyesha njia. Naona viongozi wote wanaiga kutoka kwake sasa. Si hilo tu kwenye michezo, lakini pia tumeshanong'ona vitu vingi sana. Ameshanifata kisha kwamba watu wake wa Micheweni na kaskazini yote wanapatiwa mikopo ya bodaboda, wanapatiwa mikopo ya maboti, lakini pia tunawapatiwa bima. Kwa hivyo tumeshaongea na tumesha organize kuhakikisha tutapita katika maeneo yake na kuwahamasisha watu, kwa sababu lengo ya serikali yetu hii ni kuhakikisha kwamba zile ajira 300,000 hazitotoka zote serikalini jamani. Zile tunazalisha wenyewe na tunazalisha kutokana na hivi tunawafunza watu vipi wafanye shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo la serikali. Mimi nimpongeze sana na nashukuru sana jamani, kwa kweli michezo ni upendo, mchezo ni urafiki na mchezo ni afya, lakini mchezo pia ni ajira. Naamini hapa humu watatoka watu kutoka sehemu mbalimbali kwenda kupata ajira, lakini pia hapa nimejuana na watu wengi sana kuhakikisha kwamba tunaondoa yale mambo ambayo hayafai na tunahakikisha tunapeleka mbele taifa letu kwa kupeleka mbele uchumi wa taifa letu. Nimpongeze sana sana dada yangu, naamini mimi pia nitamwiga na namwahidi kwamba nitakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mwakani ili shindano linakuwa la kipekee, na tukianzia fainali hapo shindano litakuwa la kipekee.
Kwa upekee napenda tumshukuru na tumuombeni dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya mazuri anayoendelea kutufanyia. Lakini kwa upekee kabisa napenda nimshukuru sana meneja wa NMB, na yeye akasema hapana, anakuja kumuunga mkono mama. Kiupekee napenda niwashukuru wana wa michezo kwa mchezo wenu leo, mchezo ambao binafsi nilikuwa nakwenda Ngoe. Kama mlikuwa mnaniangalia mngesema ah, huyu mama sijui anampendelea nani, lakini mujue tu mama anawapenda nyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu tusisahau tarehe 21 kwenye viwanja vya Pwepweu, na pale tumesema kijana wetu Segu Segumbe atatufika kwa ajili ya kutuhamasisha kwenye singeli. Ile singeli mnaisikia inaimbwa pale, yule kijana atakuwepo tarehe 21 na tarehe 22. Naombeni sana tujitokeze kwa wingi ili kupinga yale yote ambayo wilaya tunayakataa, lakini kuhamasisha yale yote ambayo tumejipangia kwenye wilaya yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Usisahau kwamba siku ya tarehe 21 wale walioshindwa leo na walioshindwa jana watatafuta nafasi ya mshindi wa tatu. Vitachezwa katika viwanja vya Tumbwe Pepweu. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC wa Kaskazini Pemba. Hongereni sana.